Kuteketezwa kwa matatu hii katika eneo la Huruma hapa jijini Nairobi majuma matatu yaliyopita wakati wa maandamano ya wafuasi wa Cord kumeibua cheche mahakamani. Cord ikipinga kesi iliyowasilishwa na mfanyabiashara Agnes Wachera ambaye anamtaka Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka kumfidia kwa hasara aliyopata. Lakini vinara wa Cord walikuwa wakipinga madai ya Wachera kwa misingi kuwa hawakuhusika kwa namna yoyote katika kuteketezwa kwa gari hilo la usafiri wa umma. Wanacord wakidai kuwa ni jukumu la maafisa wa polisi kudumisha usalama na kuhakikisha kuwa mali ya watu imelindwa na wala si jukumu la viongozi wa Cord. Yamkini Cord ikitaja kusikizwa kwa kesi hiyo kama kutumia vibaya mamlaka ya mahakama. Wanacord wanahoji kuwa swala la kuharibu mali ya watu ni makosa ya jinai na hivyo lawama inafaa kuelekezewa mtu binafsi na wala si kutolewa kiholela, wakipinga mamlaka ya mahakama kusikiza kesi hiyo. Lakini Jaji Joseph Onguto amepuuzilia mbali malalamishi hayo ya Cord na kukataa kupuuzilia mbali kesi hiyo, akisema kuwa koti ina mamlaka ya kusikiza kesi hiyo na kuwa malalamishi ya Cord hayana msingi wa kisheria. Kesi itasikizwa Jumatano ijayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.